Wakati dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya furaha, viongozi na wadau mbalimbali wanatoa wito kwa mashirika kuweka kipaumbele ustawi wa wafanyikazi, wakisisitiza kuwa mazingira ya kazi yenye furaha huongeza uzalishaji na kuchangia mafanikio ya muda mrefu. Afisa mkuu wa furaha Kiraitu Murungi aliongoza mazungumzo hayo akieleza umuhimu wa sayansi ya furaha na jinsi inavyohusiana moja kwa moja na utendaji bora kazini.
Katika kongamano lililowaleta pamoja viongozi wa kampuni na wataalamu, ujumbe ulikuwa wazi: furaha mahali pa kazi si anasa tena, bali ni hitaji muhimu.
For happiness to be effective, it has to be the physical, unless it's a remote person. You speak, you laugh together, you shake hands. Don't outsource expression of happiness to digital platforms, the emojis, please.
Mwaka huu msisitizo umehamia kwenye maeneo ya kazi ambapo wafanyikazi hutumia sehemu kubwa ya maisha yao, hivyo kufanya ustawi kuwa nguzo muhimu ya ukuaji wa mashirika.
Organizations should note that they're transforming. When we experienced COVID, I was one of the biggest skeptics that nobody can work at home. I struggled to even effect that policy because I was saying, how will I know you're working at home? You know?
They are all employed to smile. That is something that you need to remind your employees and remind yourselves. You are employed to do what? The first one is to do what? To smile.
Afisa mkuu wa furaha Kiraitu Murungi alieleza kuwa furaha inaendelea kutambuliwa duniani kama haki ya msingi ya binadamu.
What you're trying to do is promote employees' happiness because we believe happiness is good for business.
You will not be able to get output by terror. They are different. They are different. Their mind, their attention span is this much. They want to do everything digitally this much. They want to be paid. They want payment increases every so often.
Akipinga mtazamo ya muda mrefu, alipuuza dhana kuwa utajiri unahakikisha furaha, akimtaja Bill Gates, mwanabiashara wa kimataifa, kama mfano wa kuonyesha kuwa hata matajiri hukabiliwa na changamoto za kibinafsi.
We have been conditioned to believe that money is the root of all evil. So money is said to compete with death as the greatest source of anxiety, sadness, and unhappiness. But we in the Happiness Society of Kenya believe that money is good and it should be pursued because when it's properly used, money is a critical enabler of happiness.
Mazungumzo hayo pia yaliangazia ushirikiano mwema kati ya ustawi wa kifedha na kihisia. Ingawa fedha ni muhimu, wataalamu walionya kuwa kuzingatia sana fedha kunaweza zua msongo wa mawazo kazini, kupunguza kwa motisha na ushindani usio na afya.
That's what everybody does, right from the person at the reception to the person at the offices. That emotional attachment and just being happy that somebody has reported to work today.
Happiness is emerging as a top strategic business priority and a critical success factor for many organizations. And I think our friend from Isuzu will tell you that because Isuzu is the leading company in the country now in terms of workplace happiness.
Utafiti unaonyesha kuwa wafanyikazi walioridhika huwa na ushiriki mkubwa zaidi, ubunifu na kujituma, mambo ambayo huchangia moja kwa moja mafanikio ya mashirika.
2024 statistics, about 3.3 million Kenyans were working for wages both in the public and private sector, with about 1 million Kenyans working in the public sector. These Kenyans spend most of their lives at work, as the bishop has said, because they believe that money that they earn will give them better and happier lives.
Wakati wa siku ya furaha ikiadhimishwa duniani, ujumbe ni wazi kuwa kuwekezwa kwa watu si maadili mema, bali pia ni biashara njema. Emmanuel Kutosi, Runinga KU.
Haya, mwanahabari mwenza Emmanuel anasema tuzidishe furaha, na natumai pia mtazamaji hapo ulipo unafurahia na uliye naye karibu naye hapo.